TV tumefika Chato na yule aliyekuwa anasubiriwa amefika. Huyu hapa ni Karim Mandonga. Mandonga amekuja kuwaonesha watu kazi. Yeye ni mtu kazi, always huwa hapoi. Lakini kabla hujafanya yote, msingi wa hiki chote ambacho anakifanya, msingi wa kumshuhudia Mandonga ni kuwa na afya bora. Na afya bora unaipata wapi? Ni kupata ushauri wa kitabibu. Sisi kama Robi One Pharmacy tunakupa hiyo kitu. Fika mtaa Nyamwezi na kipata pale Kariakoo. Unaweza kupata huduma zetu mtaa wa Msimbazi, opposite kabisa na sheria Big Ball. Lakini wakazi wa Gongo la Mboto hatujawaacha pweke. Pale kuna pharmacy yetu. Ukifika pale utapata ushauri, utapata kila kitu ambacho kinapatikana sehemu nyingine. Hapa tuko na Mtu Kazi. Mtu Kazi, kwa mara ya kwanza unaingia Chato. Nini wana Chato wakitegemee kwenye fight yako ya leo?
Bwana, namshukuru Mungu kwanza kwa kufika Chato. Naishukuru rais wetu, namshukuru wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu, na pia namshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya wa Chato kutupokea sisi na kutuleta katika himaya ya baba yetu Mzee hayati Magufuli John Pombe. Kwa hiyo nasema hivi, kwa burudani hii, uchungu huu nilokuwa nao, lazima nije niwakabidhishe wanachato ubingwa huu, na lazima niwaletea ushindi kivyovyote vile. Alikuwa lazima, kwa hiari, kwa kibabe, lazima niukabidhishe ushindi Chato. Mandonga Mtu Kazi, nimekuja kikazi na lazima nifanye kazi yangu ndani ya Chato.
Bana Mandonga, watu wa Chato wanatamani kuona burudani. Ni burudani gani ambayo wataipata kwenye ring leo?
Burudani wataipata Mandonga Mtu Kazi. Mandonga huwa hapoi. Muda mrefu kidogo alinipumzisha na nilikuwa sijatoka katika mchezo wa boxing, niliambiwa nipumzike. Na mimi kupumzika kwangu sijapumzika tu bure, niliingia msituni na nikaenda kuitengeneza ngumi mpya na ndio nimetoka nayo leo. Kama unavyoona TV ya Robi One Farmers inanifanyia interview leo. Sasa nasema hivi, ngumi nilokuja nayo sasa wana Chato, hii inaitwa mlundula. Huu mlundula umwache mtu salama. Mlundula hii ni ngumi ambayo ukikutana nayo lazima upoteze maisha. Kwa hiyo akawa akijua kabisa Mandonga Mtu Kazi kaja kivingine na Mandonga Mtu Kazi kakanyaga ardhi nyingine kwa baba John Pombe Magufuli hayati. Kwa hiyo kazi bwana wataielewa leo.
Bana, watu wanatamani kujua hii mlundula ndio nini, yani ni ngumi ya namna gani?
Yaani mlundula ni ngumi ambayo iliokuwa kama ngumi ya waasi. Ni ngumi imekaa sana msituni ambayo haijafanya maovu. Sasa hii mlundula ndio imetoka sasa rasmi kuja kufanya maasi Chato. Kwa hiyo hii ngumi kaka, ukikutana nayo kaka, umepoteza maisha. Ni ngumi ambayo haina usamaria mwema, ni ngumi ya roho mbaya ambayo bondia yoyote duniani hajawahi kuipata ngumi hiyo. Ngumi hiyo anakuja nayo Mandonga Mtu Kazi. Watu wa Chato watanitafutia uwanja wa kwenda kumstiri ndugu yetu huyu bondia anaopigana naye, watafute sehemu kwenda.
Kwanza unamjua bondia unapiga naye?
Nasemaje? Huyu anamuita Ali Mgoa, sijui Ali Mgoya, mimi siwajuagi sana. Mimi kawaida yangu kuwafanyia kazi na kumaliza majukumu, kumaliza shughuli, napita nao chap kama kipanga vile. Ya.
Bwana Mandonga, umekutana na mashabiki wako hapa Chato. Mashabiki wameonekana ni wengi. Ipi hii inakupa fahari kiasi gani kuona mpaka eneo hili la Chato una mashabiki wengi kiasi hiki?
Bwana, kwanza nimefurahi kiasi kikubwa ambao huwezi kuamini kwenye nafsi, kwa sababu wanasema moyo huwa hauonekani siku zote, sura ndio inaonekana na sura sio roho. Ila Mandonga Mtu Kazi, nimefurahi kiasi kikubwa kwanza kukanyaga ardhi ya Chato kwa mheshimiwa hayati baba yetu John Pombe Magufuli. Yaani nilikuwa sijaifika toka nizaliwe. Sasa leo nimefika na nimewakuta ndugu zangu wa Chato. Nasema hivi kwa sababu mimi ni Mtanzania na hawa ndugu zangu wa Tanzania, bwana, taifa letu heshima inaendelea kutawala tu.
Mandonga, tumekula samaki wa Chato.
Nishapiga sana misosi hapa. Jana nilipoingia tu peke yake wametoa samaki ziwani hapo. Wakaniambia Mandonga atakuwa ule samaki wa nyumbani. Nikamwambia samaki gani nitakula? Wakaniambia tulia, tulia. Usiku nikaletwa goma moja hilo. Yaani mimi wanang'ania sato sato, sio samaki huyo hata jina simjui. Samaki mtamu hamna mfano. Nimekula Chato na ugali mzuri, nimeridhika kabisa.
Bana, mara ya mwisho wakati unaongea na Robi One TV ilikuwa ni pale Robi One Farmers Dar es Salaam, wakati wanakukabidhi t-shirt na kukubless uanze safari. Uliwaahidi wakazi wa Dar es Salaam unachokuja kukifanya huku ni kitu ambacho hakijawahi kuonekana. Tuambie, hii ahadi yako iko pale pale?
Nasemaje? Nikileta ahadi ya uongo nitakuwa nimedanganya Robi One TV na nitakuwa nimemdanganya baba yangu anaolea Robi One Farmers. Ni kosa kubwa sana. Mandonga Mtu Kazi, mtu wa kazi. Sijawahi kuleta nukta za uongo, ila kwa sababu burudani muda mrefu na watu walikuwa hawajaiona. Ila nasema hivi, Chato Festival utalii. Mandonga mtu kazi, nimekuja kivingine. Nimewaletea burudani ya kigeni. Wanangu, burudani ya kigeni. Ila naomba tu moyo wenu iwe na kaba. Wanasema una kifua wewe, hata kifua uwe nacho.
Kifua cha nini sasa Mandonga?
Yaani wanasema una kifua, kifua uwe nacho. Kwa sababu gani? Kama kifua chako umekiacha nyumbani, e bwana, mtu anakwenda kufa huko.
Ha?
Sasa anapokufa mtu, wewe usianze kulia moja kwa moja. Wewe ona tu Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, katushauri na alituambia kwamba anakuja kutuletea burudani ya kigeni. Je, vifua tunavyo? Na kweli vifua leo vimeonekana. Nasema hivi, burudani ya leo Chato Festival utalii. E bwana, namuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Hassan Suluhu. Lazima aone shughuli kama alivyoambia baba. Baba akwambiaje? Hayati John Pombe Magufuli alikwambia hapa kazi tu. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia anakuambiaje? Kazi iendelee. Mandonga mtoto wa taifa la Tanzania, mtu kazi. Kwa hiyo kazi lazima ifanyike kwenye taifa hili.
Bana meneja, tukiwa tunamalizia na wewe, maandalizi yenu kuelekea kwenye hii fight, mmejiandaa kama kawaida yenu? Watu wanasema watakuja kupigwa alafu Mandonga aondoke, ama ni nini ambacho kimeandaliwa kwenye fight hii?
Kwanza kwa majina naitwa Mocha kaka wa Tanzania, meneja wa Karim Mandonga. Si tumejiandaa na ndio maana kimya kilikuwa kingi sana kwa sababu fight hii kwetu ushindi ni lazima. Nisiongee sana, nitakuwa kama narudia matapishi kwa sababu bro kashapita, lakini si tumejiandaa hii fight lazima tushinde. Na kwetu imekuwa so fight tu, tunaona kama sehemu ya kumwenzi baba, si hatukuwahi kufika. Kwa tangu ule msiba, kwa hii kwetu imekuwa kama sehemu ya kumwenzi baba. Kwa hiyo lazima tufanye kitu kikubwa sana cha kumwakilisha yeye. Lazima tushinde.
Kwa mnaamini ushindi wenu wa leo utampa faraja Rais wa awamu ya tano John Pombe Joseph Magufuli almarhum?
Ya, naamini hilo.
Bana, zungumza na wakazi wa Chato sasa kuelekea fight hiyo kuhusiana na bondia wako Karim Mandonga.
Mara ya kwanza tulivyoanza mliona kama komedi, lakini sasa hivi mmeona jinsi Mandonga mtu kazi anavyowachapa watu mijeredi. Kwa hiyo juu ya pambano hili tumejipanga vizuri sana. Kwa hiyo watu wa Chato mtokee kwa wingi Chato Festival hii, yani mje mpate burudani za Mandonga mtu kazi. Ndio maana slogan zetu hazijai kutia huruma. Tulikuja na Ndoige, Sugunyo, Kitumbuyaya, Ndukube. Sasa hivi tumekuja na hiyo Mlungula. Kwa hiyo shughuli yake Mlungula mtaiona leo.
Bana, shughuli ya Mlungula itaonekana leo. Mandonga kuna sehemu nilikutana naye, kuna ngumi aliniambia hiyo itafanya kazi siku nyingine, lakini leo inayoenda kufanya kazi ni Mlungula ambayo ilikaa polini muda mrefu. Na ukitaka kujua hiyo Mlungula ilifanyaje, ungana na sisi pale jioni, tutakuwa live kabisa Chato Festival hii hapa kwenye uwanja wa Magufuli ndipo itapofanyika. Karim Mandonga mtu kazi anakwenda kuwaonesha Watanzania ile kauli ya rais wa awamu ya tano marehemu John Joseph Pombe Magufuli ya hapa kazi tu ndio anaenda kuifanya kwa mujibu wa maelezo yake. Nikwambie jambo ni moja ambalo unatakiwa kulifanya ni kusubscribe, kushare na kucomment ili wa kwanza kupata kile tunachokuwa tumekuwekea hapa. Mimi ni Abu Ramadhani, nyuma ya kamera ni John. Asante.